Ikiwa ni siku ya 59 leo kwa aliyekuwa makamu wa rais wa TFF Michael Wambura kusota gerezani, bado upelelezi wa kesi yake haujakamilika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Wambura ametimiza siku 59 baada ya kufikishwa mahakamani hapo Februari 11 mwaka 2019 akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi na kusomewa mashtaka 17 ikiwemo utakatishaji fedha wa shilingi milioni 75. Wakili wa serikali Batilda Mushi amemweleza hakimu mkazi mfawidhi Kelvin Mhina kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa ila upelelezi haujakamilika. Wakili Batilda amedai kuwa kuna nyaraka zinafanyiwa kazi kabla ya upelelezi kukamilika na hawawezi kuweka wazi ni nyaraka zipi, hivyo anaomba ahirisho. Baada ya kueleza hayo, wakili wa utetezi Majura Magafu aliomba mchakato huo ukamilishwe kwa haraka na kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 25 mwaka 2019. Katika kesi hiyo Wambura anakabiliwa na shtaka moja la kugushi, shtaka moja la kutoa nyaraka za uongo, mashtaka 13 ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na mashtaka mawili ya kutakatisha fedha. Katika shtaka la 3 hadi la 15 mshtakiwa anadaiwa kujipatia kiasi cha jumla ya shilingi milioni 95 kwa njia ya udanganyifu, akidai kuwa fedha hizo ni sehemu ya malipo ya jumla ya kiasi cha fedha mbalimbali na riba kutoka kwa Jeki, huku akijua kuwa sio kweli. Katika moja ya mashtaka hayo ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu imedaiwa Juni 17 mwaka 2015 huko katika ofisi za TFF kwa njia ya udanganyifu, Wambura alijipatia shilingi milioni 10 kutoka TFF kwa kuonyesha kuwa ni malipo ya dola za Kimarekani 30,000 pamoja na riba kutoka kwenye kampuni hiyo ya Jack, jambo ambalo si kweli. Katika mashtaka ya utakatishaji fedha imedaiwa kati ya Agosti 15 na Oktoba 21 huko katika ofisi za TFF mshtakiwa alijipatia zaidi ya shilingi milioni 25 kutoka TFF huku akijua fedha hizo ni zao la kosa la kugushi. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa habari zetu nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.